Kwa kutumia vyombo vyake iendelee na hatua kuelekea kuruhusu matumizi huru ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani ili kuwapa fursa ya kinga wananchi wake, kwa kuwa kupitia uchambuzi wa kamati chanjo hizo zina ufanisi na usalama unaokubalika kisayansi. B. Pamoja na mapendekezo haya, Kamati Huru ya Kitaifa ya Ushauri ya Chanjo, kwa kitaalamu inaitwa National Immunization Technical Advisory Group, na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yaani TMDA, ziendelee kushirikishwa katika kutoa ushauri na kudhibiti chanjo hizo. Kipaumbele cha utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini kwa kuanzia kiwe katika makundi yafuatayo kwa umuhimu. Moja, wahudumu wa vituo vya kutolea huduma za afya na watumishi walio katika mstari wa mbele wa utoaji wa huduma, yani frontline workers, mathalan watumishi wa sekta ya utalii, hoteli, mipakani, viongozi wa dini na mahujaji. Wazee na watu wazima kuanzia umri wa miaka 50, watu wazima wenye maradhi sugu mengine, yani comorbidities, mathalan kisukari, shinikizo la damu, maradhi ya mfumo wa upumuaji, magonjwa ya figo na kadhalika. Tatu, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wasafiri wanaokwenda nje ya nchi. Nyingine ni kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, utunzaji, usafirishaji na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanja au la. Pendekezo la 12 ni kuwa serikali iendelee kuhakikisha kuwa matumizi ya tiba asili na tiba mbadala katika mfumo rasmi wa tiba za kisasa yanazingatia misingi ya kisayansi. 13. Serikali iendelee kutoa fursa na kuwawezesha wanasayansi kufanya tafiti kwa kufuata miiko, maadili na taratibu zilizowekwa ili kuimarisha kinga, tiba, uchunguzi wa ugonjwa wa COVID-19 na athari zake katika jamii nchini. 14. Serikali iendelee kuzingatia mazingira ya Kitanzania katika udhibiti wa ugonjwa wa COVID-19 katika kuamua kuweka au kutoweka shuruti ya kujifungia, yaani lockdown, na kuwa na ubunifu ili kuruhusu ukuaji wa uchumi na kuimarisha sekta zinazochangia katika uchumi. 15. Wizara yenye dhamana ya fedha na uchumi ifanye tathmini ya kina ya athari za janga la COVID-19 na kuweka mpango madhubuti wa haraka wa sasa, wa muda wa kati na wa muda mrefu unaotekelezeka ili kukuza uchumi nchini. 16. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ziendelee kushirikiana ipasavyo katika hatua zote za kukabiliana na janga la COVID-19 pamoja na majanga mengineyo, ikiwemo utoaji wa nyaraka za kimataifa kama zile Travel Advisory Note. 17. Idara ya maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu iendelee kutekeleza ipasavyo jukumu la uratibu na kutoa rasilimali husika wakati wa majanga ya kitaifa na kimataifa kama ugonjwa wa COVID-19 kwa kushirikisha ngazi na sekta zote. 18. Serikali ikamilishe malipo ya madeni ya watoa huduma na watumishi waliokuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ili kuongeza ari na tija ya udhibiti ya ugonjwa huo. 19. Serikali iendelee kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na vyombo vya habari katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa COVID-19. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Labda nijitambulishe, mimi ni mwenyekiti wa kamati maalum aliyounda Mheshimiwa Rais ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Naitwa Profesa Said Aboud kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Asante. Ningependa kuwapa fursa na wajumbe wenzangu pia wajitambulishe. Karibu, mkono wangu wa kushoto. Karibu. Yeah.
Mimi naitwa Adonis Bitegeko, ni mfamasia kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA.
Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali toka Wizara ya Afya.
Ninaitwa Profesa Muhammad Bakari Kambi kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Naitwa Dr. Nyanda Elias Ntinginya, ni mtafiti Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR.
Naitwa Rodrick Senge, ni daktari wa watoto natoka MUHAS.
Ninaitwa Profesa Gerard Misinzo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Mimi naitwa Dr. Mabula Kisibi, natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Naitwa Dr. Ali Nyanga, ni meneja wa operation Wizara ya Afya.
Naitwa Dr. Dafrosa Lyimo, meneja mpango wa taifa wa chanjo Tanzania mstaafu.
Naitwa Ngwegwe Christopher Bulula, ninatoka Wizara ya Afya, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo.
Profesa Gideon Kwesigabo kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, idara ya epidemiolojia.
Jina langu ni Dr. Stella Bitanyi, ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania.
Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Ndugu wanahabari, asanteni sana.